Aciaragwo atekũmenya gũkuruma, amenya gũkuruma akaraihĩrĩria nyondo ya nyina, amenya gũthiĩ na magũrũ agatigana na gũkuruma. Ũguo noguo wendo ũyũ witũ ũtũire ũkũraga na marũngo. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Ũrata nĩrĩo ihiga rĩrĩa rĩanjagia mũthingi wa mũciĩ, watuĩkire mũrata wakwa mbere ĩyo nduĩkĩte mũnyendi, tũkĩhingũranĩra ngoro, nĩ ũrata weheririe thoni, na nĩkĩo rĩrĩa ndakũririe ndũigana kũhota kũndega. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Nĩtwahingũranĩire ngoro ũkĩmenya kũrĩ ũrĩa ndĩũĩ, ũthomaga meciria makwa ũkamenya mũndi ũrĩa ndĩnaguo, ndĩ mũkenu ndingĩkũhitha, ndakarĩte ndũngĩhithĩka, mũrata ngoro citũ nĩcio ciambire kũhikania mbere. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Wendo wa mwana ta kĩguũ nĩ gĩkururagia mĩgogo, wendo wa ma ndũkũranaga gũtonga ona kana gũthĩna, ũrutaga mũndũ mũthaiga gathiĩ gũikara korogoco, na ma wendo wa ma nĩ ũrĩa wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrata. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Wendo wa ma ndũrĩ ngarari, wendo wa arata ndũrĩ ũhinga, ndũkanoige ũrĩa ũtekũhota nĩgetha ũkenie ngoro yakwa. Maheni wendo-inĩ nĩ ũgwati, moragaga wendo kahora, wendo kawererekera ũkahana ta mwaki wa kũnjigũ. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Wendo wa arata ndũrĩ ũhinga, rĩmwe wonagwo hana ũrimũ, ta wĩcirie ngĩũria ndĩkinya mũciĩ rĩ ngwĩre ũrĩa ndatinda, nawe ũkanjĩra ũrĩa watinda, na ng'ania nĩakũnjogothaga, ũrata ũtũmaga ũndũme kwĩ mũrata ngagũkanĩrie. Twambanĩrĩirie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Wendo wa arata nĩ ũrĩ ruo, nĩ mũru atua kwĩrĩria, ũtũmaga mũndũ eyũrie ciũria ngiri na ndangĩona anja. Wendo wa ma nĩ ũrĩ maithori, magĩkeno na maruo, wega waguo no atĩ ndũrĩ thitoo ya kũiga maũru.
Twambanĩrĩrie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Twambanĩrĩrie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio ũgĩtuĩka ndũgũ, twamenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo ũgĩciara mũciĩ. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga. Baby, gĩtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo, wendo tũrĩ ũkũrakũraga.
Bado nasimama, bado naendelea, bado najikaza nifike kule. Bado nasimama, bado naendelea, bado najikaza nifike kule. Bila neema na rehema zako ningekuwa wapi mimi? Bila upendo na fadhili zako maisha yangu yangekuwa bure. Kwa wema wako kanisimamisha, na imani yangu ukaiweka salama. Kama si wewe mwamba wa wokovu wangu, nisingeweza, ningeangamia. Bado nasimama, bado naendelea,
Sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe katangoni mwa mbinguni niingie
na wewe.
Thank you. So, thank you. Basi wapendwa, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, napokea fungu hizi ili tuweze kufungua nyumba hii ya Faith Wairimu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amina. Amen. Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia. Katika jina la Mungu Baba, ninakata pambo hili kama ishara ya kufungua kwa nyumba hii. Ninakata katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amina. Amen. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wake. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi
wewe ulivyo mkuu.
Basi wapendwa, kulingana na mamlaka ambayo nimepewa na kanisa la Kipresbyterian, sasa ninaifungua nyumba hili katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amina.
Amen.
Tutaingia, tutaingia lango lako na sifa moyoni, tutaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Tutaingia, tutaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, tutafurahi. Basi wapendwa, tunapoingia nyumba hili sasa, nitasema maneno yafuatayo na nyinyi mtasema amina. Basi nikisema amani na iwe kwa nyumba hii na wote watakaoishi ndani yake, na kanisa mtasema amina. Sasa wapendwa, amani iwe juu ya nyumba hii na wale wote wataishi ndani yake, na zote tuseme amina. Basi wapendwa, tena amani, amani ya Mungu Baba iwe kwa wale wote watakaoingia kwa nyumba hili na ambao watakaa nje, na sote tuseme amina. Basi wapendwa, amani, amani, amani ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwa wale wote ambaye kila mahali wanaliita jina lako kwa Yesu Kristo, na sote tuseme amina. Twasema asante, twasema asante, twasema
Asante, ewe Mungu
wangu, wewe ni
Alfa na Omega,
Hivyo hivyo tutaendelea na maombi na tuombe. E Bwana Mungu wetu, usipoijenga nyumba, wale waijengao wafanya kazi bure. Usipoulinda mji wa Mama Faith, yeye aulindaye akesha bure. Tunakushukuru kwa kuwa umeipa jamii hii ya Faith msaada ya baraka na kulijenga nyumba hii ambayo wataishi pamoja na watoto wake. Mungu, tunatoa shukrani kwa utunzaji wa mafundi na pia ukalinda fedha zake alipokuwa anajenga hadi wakati ambapo ilipoisha. Sasa hebu Mungu tuwe daima wa kushukuru kwa huruma zako, na hebu tuwe daima na uhakika wa mikono wako uliyothabiti ukitusaidia. Hebu daima tuwe tayari kufanya mapenzi yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu, na zote tuseme amina. Amen. Basi wapendwa, nitakapoinua mikono yangu na nikisema maneno ambayo nitasema, mtasema vivyo hivyo bariki nyumba hii. Bwana asifiwe. Hebu turudie sote tuseme vivyo hivyo
Vivyo hivyo Bariki nyumba hii.
bariki nyumba hii. So nikisema maneno ambayo nitasema, mtasema vivyo hivyo bariki nyumba hii. Mungu wa baba wetu, ulibariki Abrahamu na ukamfanya awe mmoja wa baraka kwa mataifa wote. Zote tuseme vivyo hivyo bariki nyumba hii. Mungu, ulimbariki Yusufu kule Misri na ukafanya kuwa mkuu, nasi sote kama washirika tunasema vivyo hivyo bariki nyumba hii. Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maisha yako kwetu pale manyumbani Nazareti, ulibariki miji yote na watu walioko ndani yake na kanisa, tuseme
vivyo hivyo bariki nyumba hii.
Kristo, uliingia kwa mji wake Zakayo na ukasema leo wokovu itakuwa kwako, na pia leo wokovu kwako Faith utapatikana kwa nyumba hii, na zote tuseme vivyo hivyo bariki nyumba hii. Basi wapendwa, nitaomba sasa, maana Mungu anasikia maombi hayo. Nitaingia kwa hili nyumba ili niweze kubariki kila sehemu, na nitaomba Faith tuongoze, niingie kwa kila room, iwe ni choo, iwe ni bafu, tuwekelee mikono ya Mungu ili amani ikawa juu ya nyumba hii. Bwana Mungu nawashangaa. So nitaomba tu wachache, maybe elders na viongozi wa NCC, we can join her ili tuombee nyumba hili sehemu ambayo tunatoshea. Anywhere. Si wote. Viongozi na elders, maana tuwezi toshea. So naomba Faith tuongoze, tutaanzia upande huu. Basi Mungu, tumezingira hii bedroom yake na damu ya Yesu Kristo Bwana. Tunainua mikono ya baraka ya kwamba hii bedroom itakuwa ni bedroom ya amani, itakuwa ni bedroom ya kutafuta uso wako, itakuwa ni bedroom ya kupanga maneno mazuri ya hii familia Bwana. Sasa Mungu, tunanyosha mikono ya baraka ya kwamba akilala hapa atapata usingizi. Dirisha ya bedroom uchunge kusiwe na watu wabaya wanapita mahala pale. Basi Mungu, sikia maombi ya imani, maana Mungu wewe ni mwema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amina.
Amen.
Amina. Thank you. So tuongoze pale pengine.
Ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, haleluya, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa huku nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
Hakika ni salama, ndiye mwamba ni salama. Basi naomba uguse kila sehemu ya hii bedroom ya watoto ama ya wageni. Watoto sawa sawa. Thank you Baba Mungu wetu uliye juu mbinguni.
Sasa tumeingia kwenye bedroom ya watoto, mfalme ya wafalme. Hapa ni pale ambapo baada ya kwenda shule na kuchoka, wataingia mahala hapa na kupumzika, wataingia mahala hapa wajipumzishe Mungu wetu. Na Bwana, naombea watoto wakiingia kwa hii bedroom, mapepo ya kuwavamia na kuota ndoto mbaya tunakatana nazo katika jina la Yesu. Wanapoingia hii bedroom, picha mbaya ya kuangalia kwenye mitandao tunakatana nazo. Tabia mbaya ndani ya hii bedroom tunakatana nazo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye hili bedroom. Na mimi naomba Mungu ya kwamba bedroom hii itakuwa na amani tena. Mungu, naombea wardrobe hizi ambayo inatumia kuweka vitu vingine, ya kuweka vitu mzuri, mavazi yao mahala hapa. Baba, tunakataa vitu vingine ambayo isiingie hapa. Dawa ya kulevya tunakataa isiingie mahala hapa. Maneno mengine ya kutumia katika ufisadi isiingie mahala hapa. Mambo mengine ya kutumia katika mapenzi isiingie mahala hapa. Roho hiyo tunakukataa. Hauna mamlaka ndani ya hizi wardrobes. Hauna mamlaka ndani ya hizi wardrobes. Tumeitenga na meno na mengine mabaya in the name of Jesus. Basi Mungu bariki hii bedroom ya watoto. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amina. Thank you. Tuongoze Faith room nyingine. Ni salama kwa watoto, mfalme ya wafalme, na room hii ambayo ni ya kujisaidia na kuogea, twaitenga mbali na mabaya yote ile, Mungu, ya kwamba watoto wakiingia hapa kujisaidia hawatalemewa na msaada ya mwili, hawatapata utelezi wakati ambapo wanaoga. Baba, kusiwe na mambo mengine ya siri yatafanyika mahala hapa. We pray, oh God, itakuwa ni ya utukufu kwa jina lako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Thank you. Kuna visu, kuna moto inatumika mahala pale ya stima na vitu mingi ambayo inafaa tuiombee ili isilete madhara kwenye hili nyumba. Basi naomba walio mahala pale mguse vitu vya jikoni na walio hapa mguse vitu ya dining ili tuiombee vitu vyote yaliyo mahala hapa. Baba Mungu wetu uliye juu mbinguni, mfalme ya wafalme, sasa Bwana tumeingia kwenye dining na pia tumeingia kwenye jikoni. Hapa ni pale ambapo Mungu maandalizi na mankuli inatumika sana sana. Na tunajua ndani ya jikoni kuna moto kali, kuna visu mahala pale Bwana, kuna Bwana vitu ambayo inakata watu mikono. Tunakataa roho ya accident ndani ya jikoni, roho ya uharibifu kupitia kwa moto tunakatana nazo. Vitu yote ya stima Bwana isilete short kwa hii nyumba, tunaizingira na damu yako mfalme. Tunaomba Mungu wanaopika chakula mahala pale, wape amani wanapotengeneza chakula ya kukula, na Mungu wape hekima Mungu wetu. Chakula ambacho inatoka kwenye moto si ya kutusumbua tumbo, si ya kuchomeka ovyo ovyo, si ya kusumbua akili zetu. Ninaomba ya kwamba kwenye hilo jikoni amani itapatikana ndani ya hii dining hall. Naomba Mungu watakapokaa chini hapa kukula, Baba, ninaomba Bwana roho ya kubishana ndani ya hii dining hall tunakataana nazo. Ninaomba appetite kwenye hii dining hall, wanapoingia hapa wapate appetite, wakule washibe Bwana. Makumbano na kula kukosana ndani ya hii dining hall tunakataana nazo. Wewe roho ya machafuko kwa dining hall, hatukuhitaji mahala hapa. Now it is in peace. In Jesus' mighty name we pray and believe.
Amen.
Amina. Thank you. Tuende kwenye bedroom, kwenye sitting room, eh? Sawa sawa, thank you. So we pray for this wanapokaa hapa wakae wakiwa na starehe, wakae wakiwa na amani, wakae wakimtumikia Mungu na kumshukuru Mungu akiwa mahala hapa, na hata mshirika yote ataingia mahala hapa apate amani kwenye hii sitting room. Bwana asifiwe. So naomba tuweze kuomba sote ili hii sitting room iweze kubarikiwa. Baba Mungu wetu uliye juu mbinguni, tena tumekuja mbele yako hapa kwenye sitting room ya hii nyumba, na Mungu tunajua hapa ndio pahali ya mapumziko baada ya wakati wa mrefu ya kazi. Hapa ni pahali pa kuangalia news, hapa ni pahali pa kuongea na marafiki, hapa ni pahali ya kupanga mipangilio ya jamii. Na Mungu, hii sitting room twaitenga mbali Mungu na maneno yote mbaya Bwana, mabishano kwa hii sitting room tunakatana nazo Mungu. Watu wabaya wanapoingia kwa sitting room Tunakataa na roho chafu, haitaingia na kukaa hapa. Hii ni sehemu ya amani, Bwana wa mabwana. Tena Mungu, ninaomba kwenye hii sitting room, wakati ushirika wanapokuja, wacha wapate amani. Wakati maskini wanapokuja, wacha wapokelee kwenye hii sitting room. Wakati ambapo wachungaji wamekuja, wacha wapokelee mahala hapa. Sasa Mungu, nanena amani juu ya hii sitting room in the name of Jesus, ya kwamba imezingirwa na damu yako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. So tuende nje sasa, tuombee mamilango. We cover this compound with the blood of Jesus, ili wanapoendelea kuishi hapa kukawa na security ambayo imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So tuende nje zote.
Twende kwa Yesu, mimi nawe. Mimi nawe, njia tuona tuijue, tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe, hapa asema njoo, hebu njoo, na furaha tutaiona. Mioyo ikitakasa sana.
Hapa kusiwe na watu wa kuruka fence, watu wasikuja kubomoa mamilango. We surround every corner of this place with the blood of Jesus. Shikilia mahala pale, mshirika wa PCEA, shikilia mahala pale ili tuizingirie hii compound na damu ya Yesu Kristo, ili wanapokaa mahala hapa wapate amani, kusiwe na visirani ya kupitia kwa fence. We pray ya kwamba Mungu atasimama na hao mahala hapa. Bwana asifiwe. So naomba ya kwamba Faith kuje ili tuombe, wekelea tu hapo ili tuiombee ya kwamba hii compound yake imebarikiwa, fence yote, security yote na mataa ambayo ameweka itafanya kazi ambayo italeta utukufu wa Mungu, na tukatae roho zote mbaya ambayo wanaroga juu ya fence kuleta uharibifu. Na tuombe. Baba Mungu wetu uliye juu mbinguni, sasa mwaona tumeingia kwenye compound hili ambayo imezingirwa na fence, imezingirwa na madirisha, imezingirwa na taa ya security, imezingirwa na milango ya chuma na hata ya mbao. So now God, we want to pray for protection, maana Mungu wanapochunga mji bila wewe ni kazi bure, mfalme ya wafalme. Mungu ninakuomba sasa, zingira hii compound ya Faith na damu yako. Hakuna watu wabaya wataingia hapa, wezi waharibifu, watu wa kuiba tunakatana nazo. Roho zote Mungu isa ambaye inapanga mipangilio mbaya haina mamlaka juu ya hii nyumba, haina mamlaka juu ya hii fence, haina mamlaka juu ya compound yake. Tunaomba hii compound yake sasa imezingirwa na wewe, usiku na mchana uilinde, anapotoka anapoingia ibarikiwe kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amina. Thank you. So Faith, want to pray for you now. Na kama watoto wa karibu wakuja hapa, you will kneel down. Endelee kubarikiwa usiku na mchana anapokaa mahala hapa, na kazi ya mikono yake ikaweza kubarikiwa. So naomba elder tunyoshe mikono yetu ili akaweza kubarikiwa. Na kama kuna mchungaji yeyote amekuja hapa, come here, we raise our hands tumbariki. Kuja mbele zako wakati kama huu ili tuweze kumwinulia mikono ya baraka dada wetu Faith ambaye leo amebarikiwa na nyumba, Bwana wa mabwana, na tunaomba maana amebarikiwa, tunaomba tena mikono yake ibarikiwe, kazi yake ibarikiwe, watoto wabarikiwe, mali yake yote ibarikiwe Bwana. Basi Mungu, tunamfunika na wingu wako jioni ya leo ya kwamba atakuwa mshindi katika safari hii. Hii ni mwaka wa kuingia ndani na kumiliki, na Faith ataendelea kumiliki mwaka hii wa 2020. Sasa Faith, tunakubarikisha mbele ya Mungu, endelea kumtumikia Mungu, endelea kusimama na Mungu, na Mungu akupigania unaposimama na yeye. Unapompigania Mungu na akupiganie, unaposhughulika na kazi ya Mungu na ashughulike na kazi yako. Basi familia yako ibarikiwe, jamii yako ibarikiwe, mandugu wako wabarikiwe kwa utukufu wa jina lake Mungu. Hata Bwana, washirika wamekuja hapa, wamama kwa wazee kwa vijana, wamekuja kusherehekea ushindi wa mmoja wetu ambaye ni Faith. Na kama kuna mmoja hapa amependa hii nyumba, ninaomba apokee sehemu yake ya nyumba. Kama kuna mwenye amefurahia compound yake, pokea compound yako mzuri. Kama kuna mwenye amefurahia viketi, pokea sehemu yako ya hii nyumba. Basi kama umekuja hapa kushuhudia ushindi, hata wewe upate ushindi ya kubarikiwa. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Thank you. So maana naona tuko wengi na nyumba ni kidogo. So what I request ni kwamba nifanye mahubiri na Richard tusomee ili tuweze kupata neno hilo ituongoze.
Haya, naenda kusoma Kama vile Biblia inavyosema, Zaburi 91 mstari wa 9 hadi 10 na
6, 6 mpaka 16.
mpaka 16. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Atawakanyanga simba na nyoka, mwana simba na joka, hata atawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. 16 kumaliza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Na zote tuseme amina. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea, hutuondolea, hutu. Na tuombe. Baba, jina lako ni tamu kabisa tukilisikia. Basi wakati ambapo tunaenda kusikiza neno ya kubariki nyumba ya Faith, naomba unene na roho zetu na nafsi yetu kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amina. Thank you. Bwana asifiwe. So Faith, tunakushukuru kwa kazi ambayo Mungu amekufanyia, maana hii ni mwaka wa kumiliki na tumekuja hapa maana umeweka mbele Mungu kwanza ili aweze kuzingira nyumba yako. Bwana asifiwe. And my theme or our theme for today, wakati wa kufungua ile nyumba, is when you make God your defender. Unapofanya Mungu kuwa mlinzi wako. Praise the name of the Lord. Na leo tunajua ya kwamba watu wengi wakijenga nyumba, jambo la kwanza ni kuweka CCTV, kuweka maaskari wachunge compound, waweke na umbwa kali wachunge compound, lakini yote ni kazi bure. But kuna baraka when you make God your defender. Hallelujah. Na leo Faith amefanya jambo la maana, maana kuanzia marafiki wa kujivinjari na kujienjoy, alianzia jina la Bwana. Hallelujah. Ameamua kujichunga na jina la Bwana. Basi kuna faida katika kujichunga kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Faith, siku ya leo, maana umeamua kufanya Mungu awe mtetezi. Mungu, neno hili iliandikwa na Daudi wakati alipo anaongelea kuhusu mambo ya ulinzi wa Mungu. Alikuwa anaongea jinsi ambavyo Mungu anaulinda watu wake wanapomkaribisha kulinda mji. Na basi Daudi akasema ya kwamba umefanya Mungu akawa mlinzi wako, na maana umefanya Mungu amekuwa mlinzi wako. Jambo la kwanza Mungu anasema there is no disaster it will find you. Praise the name of the Lord. Sijui disaster kwa Kiswahili, disaster kwa Kiswahili ni nini? Janga. Very good. Thank you, Shosho. So Faith, maana leo umefanya Mungu amekuwa your defender, anasema hakuna janga litakupata. That is number 10 of Psalms 91 verse number 10. Anasema hakuna janga litakupata. Basi maana leo you have made God your defender. Kwenye hili compound yako hakuna janga litapatikana. Bwana asifiwe. Hakuna magharibi lose control, wagonge milango waingie hapa, maana imezingirwa na damu ya Yesu. There is no disaster it will find you. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu Faith anasema ya kwamba because you have decided to make God your defender. Jambo la pili, Mungu anasema you shall see no violence, hautaona mapigano ama furugu. Bwana asifiwe. Tunajua watu wengi wanapojenga manyumba, wakati wa uchaguzi mingi zinachomwa, wakati wa uchaguzi mingi zinaharibiwa, lakini Mungu anasema when you make me your defender you will see no violence. Hallelujah. Basi Faith, maana umefanya kazi hii, when you live here you will see no violence in the compound. Bwana asifiwe. Hakutakuwa na mapigano ya vita ya kiukabila, hakutakuwa na mapigano ya kijamii, hakutakuwa na mapigano ya watoto, maana Mungu amesema he is your defender. Hallelujah. Jambo la pili, tatu, Mungu anasema when you make him your defender, Mungu anasema ya kwamba atatuma malaika wachukue nafasi. Praise the name of the Lord. He will send his angels to take charge. Basi in faith, siku ya leo ujue, maana umeweka Mungu kama your defender, ujue siku ya leo the angels have taken charge. Bwana asifiwe. Unapoingia hapa, malaika wanakuangalia. Hiyo ni mtu mzuri ameingia hapa, malaika anaangalia. Watu ambao wakiingia hapa, malaika anaangalia. Sasa siku ya leo Faith, ni pia wewe ujiangalie unapoingia hapa, umeingia kwa hali gani? Because the angel of the Lord is watching now. Bwana asifiwe. Leo ni siku ambayo Mungu anasema when you make me your defender, I will be watching. Ile mizigo utaingisha hapa, Mungu ataangalia kama ni ya halali ama ni mbaya. Marafiki ambao wanaingia hapa, Mungu ataangalia kama ni wazuri ama ni wabaya. Because the angel of the Lord has taken charge. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Mungu anasema verse number 12, he will be your protector. Atakuwa mlinzi wako, maana umealika leo Mungu awe mlinzi wako. Anasema hakika ya kwamba nitakuwa mlinzi wako. Namba 13 pia nitasema ya kwamba Mungu amesema jambo la tano ya kwamba nitakufanya uwe na miguu mzuri ya kukanyaga maadui, simba na hata nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua katika kazi kama hii kuna maadui wengi watainuka, masimba watainuka, machoka ya wivu watainuka, lakini leo Faith, because you have made God your protector, uko na mamlaka sasa kukanyaga every kind of a lion. Kila wivu ikikuja wewe kanyaga, wacha kusamehe, maana Mungu amechukua nafasi yake. Na Bwana akubariki. Jambo la mwisho, Mungu anasema ya kwamba when you make me your protector, nitakupatia maisha marefu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Mungu anasema nitakupatia miaka mingi ya kufanya nini? Ya kuishi. Wapendwa, na tunajua ya kwamba mara mingi kuna watu wengi wanajenga manyumba lakini wanakaa siku mbili, unasikia amefanya nini? Ameenda. Wengine wanajenga manyumba hata hawafungui, wanafanya nini? Wanaenda. Wengine wanajenga nyumba ikishaisha, wakijaribu kupumzika hawana amani, wanapata magonjwa mbaya mbaya. Lakini leo Faith, Mungu anasema I will reward you with long life. Hallelujah. Because you have made God your protector. Basi Mungu akusaidie uishi miaka mingi kwa hii nyumba, ufurahie urembo wa hii nyumba, ufurahie uzuri wa hii nyumba, ufurahie starehe kwa hii nyumba, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amina. Na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakusujudu adhuhuri nyingine njema, maana umesema Mungu hakika ya kwamba you are going to be the protector in this house, oh dear Lord. Na kwa sababu hiyo Mungu, ninaomba ya kwamba neno hili limemfikia Faith na wapendwa wote, ya kwamba you are the protector of the house, oh dear Father. Basi Mungu, ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni mwema, na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amina. Amen. Thank you. So Mungu akubariki sana Faith. Na hiyo neno ni yako, si ya mtu mwingine. Saburi, kama hujapata mzuri utanipigia baadaye. I'll give you the fine details nikukumbushe siku ya kufungua hili nyumba. Bwana asifiwe. So wakati huu, maana sasa kazi yangu nishamaliza, I want now to welcome the chairman achukue hii hatua nyingine ili tuendelee kumalizia because we are in the protocol of time of 1.5 hours. So naomba bwana chairman ukuje, we are supposed to be through by 2. So uangalie saa yako ndio tusikwaruzane na serikali. So bwana chairman, karibu chukua nafasi uongoze hiyo ratiba nyingine, na kama kuna kiketi kingine imepatikana nisaidiwe sasa nitulie kidogo.
Asifiwe. Amen. Tumemaliza sehemu ya kwanza na ni sehemu ya umuhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu tumeshamaliza, tutaingia kipindi kingine. Ni kwa sababu ni vyema tufuate sheria kulingana na vile serikali imetuagiza, ili kwamba tuweze kusaidiana kupigana hizi vita. Nikitazama hata vile tumekaa, bado tumevunja sheria. The compound iko safi. Jaribu sana msikae mkiwa pamoja. Hiyo ndio sheria inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo kwa wakati huu ningependa niingie katika kipindi kingine. Hatufanyi kwingine kuliko mahali tulipo, na ninajua ya kwamba Mungu ataenda kututendea mema. Na kwa sababu tumeingia mahali hapa, tulijipea ruhusa, lakini saa hizi tunataka tukaribishwe na mwenye boma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumemaliza kazi yetu, atuambie kana kwamba anahitaji tuwe mahali hapa ama anataka tutoke, ili kisha baada ya hapo tuweze kuendelea na mahali kwingine. Anayewaongoza ni Elder Richard Mwangi.
Na mimi ndiye mwenyekiti katika kanisa ambalo Faith anashiriki, na mimi pia ndiyo elder katika mtaa wake ama district yake. Kwa hivyo ninamkaribisha. Kama ako na mwakilishi anaweza nena kwa niaba yake, sawa. Kama hana, yeye mwenyewe ndiye atatukaribisha. Asante.
Mbali tumetoka ni kwa sababu ya mkono wake. Nawakaribisha wote katika hii boma, na nasema hii ni boma ya Mungu wenyu, maana yeye ndio mmiliki wa kila jambo. Naomba mkaweza kuingia mpate kitu ya kula na kunywa na kufurahia, kwa sababu siku ya leo ni ya kufurahia Mungu kwa wema wake. Mbarikiwe.
Asante. Amesema mmekaribishwa ndani wa hii parokia. Kwa hivyo yeye ndiye parish minister na pia yeye ndiye mchungaji wetu. Nikianza nitasimamisha elders walioko mahali hapa na ningependa wasalimu, na nitaanzisha na Elder Juliana Kiminta, atajitambulisha, aseme yeye sehemu yake ni gani, yeye ni nani, na nitaendelea namna hiyo. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima?
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naona social distance yenu ni mbaya. Bwana asifiwe.
Iko mbaya na nafasi iko.
Very dangerous. Bwana asifiwe.
Amen.
Chunga usitoke hapo ukielekea quarantine. Kama mnafikiri iliisha, haikuisha. Bado iko na kutii ni bora. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tutii, ni kwa sababu ni amri ya Mungu na hivyo ndio Mungu atatubariki. Kwa majina nafikiri mmesikia ni Juliana Kiminta na ni elder katika Mlimani District. Bwana asifiwe. Wakati nilikuwa deacon nilikuwa pamoja na Faith katika district ya town, lakini nashukuru Mungu amekuwa rafiki wa karibu, na nashukuru Mungu kwa mahali ambaye amemfikisha. Huyu ni Mungu. Tukiona hii kazi tunaona Mungu. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ndiye anakupea mkono, anakupea fikra, anakupea kila kitu ile unahitaji ili ukaweza kufanya kazi kama hii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nashiriki katika kanisa letu la PCEA chini ya Reverend Ezekiel Koskei na nashukuru Mungu kwa wema wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana.
Joseph Kahura ambaye ni retired but not tired atuambie jambo na aweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru siku ya leo kuwa pamoja nanyi. Na niseme ya kwamba kama vile umesikia, naitwa Joseph Kahura. Mimi ni retired elder na mimi nashukuru Bwana kwa yote mema ametenda. Mimi naona vile tumekuwa na Faith kwa muda mrefu kanisani na tumetumikia Mungu katika njia zote. Kwa hivyo nashukuru sana kwa yote yale imefanyika. Na mimi naomba sana Mungu azidi kumbariki na kuwa pamoja naye pamoja na jamii yake. Bwana wetu asifiwe. Otherwise, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amen.
Kuinua kwa umbali umetufikisha. Na tunakushukuru kwa ibada ambayo tumemaliza ya kanisa, kwa kazi ambayo ulitupa siku ya leo. Na maana Mungu tumefika mwisho. We thank you and we glorify your name. Basi Mungu, tunaacha hiyo mipangilio mingine mikononi mwako, ili Mungu tunapoondoka neema yako na kibali yako ikawa juu yetu. Wanapokula, wanapotoa shukrani zao, wanapotoa vipawa vyao, waonekanie hadi mwisho wa ibada hii. Basi Mungu tunakushukuru hata tutakapofanya shughuli zingine, hata usafiri ambao tutakuwa naye baada ya hii, neema yako ikawa juu yetu. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amina. Sasa wapendwa, na wakabidhi mikononi yake Mwenyezi Mungu Baba. Sasa mnapoendelea, amani ya Mungu iwe juu yenu. Wengine tunapoelekea shughuli zingine, neema ya Bwana iwe juu yetu. Tuongoze na utuonekanie Bwana, hata wakati ambapo tuko tunaomba neema yako na kibali yako. Basi Bwana, tuomba sasa ili amani, amani, amani ipite akili zote za binadamu ziwe juu yetu leo, milele na hata milele, na zote tuseme amina. Amina. Thank you. Mungu awabariki. Nyinyi mtanifungulia sasa, niko na shughuli zingine masaa ya saa 10 upande wa Kericho. So Bwana awaongoze mnapoendelea na sherehe yenu. Thank you and God bless you.
Tafadhali ndio hizi mabasha nitampea chairman atembeze Kama uko na zawadi uweke pale. Thank you. DJ, achilia hiyo wimbo hii bahasha iki. Tembesha upande huu, upande huu. Mesha tafadhali. Usiende bila kutoa zawadi yako. Hey. Karibuni sana ambayo wanaingia, karibuni. Hey.
Hiyo akasema nikuje niwaambie. Kwa hiyo sisi asubuhi tulienda kwanza kanisani kwa maombi, lakini tulikuweka mbele sana, tukasema mama, watoto, wazee, wakasema wewe ndio utakuwa mama ambaye utakuwa unakuja kuangalia. Akasema ya kwamba wakati unatoka tu kwa mlango hivi upitie kwanza kanisa kwa maombi, alafu uende town kwa kazi. Langu nasema asante sana. Kanisa hili limeanzwa tu juzi, wakati ulikuwa unajenga nasi pia tulianza kujenga hapa tu karibu, ni hatua moja mbili mpaka kanisani. Inaitwa The Fountain Church of Life, ambaye msimamizi wetu, pastor wetu ni Pastor Isaac, si jina si Isaac Safanji, something like that. Yeye amekuwa mtumishi wa amani, amekuwa ni mtumishi ambaye amesanya na watu hapa walikuwa wanasema kwamba kanisa hakuna. Wakati ulikuwa unajenga, sisi tukaambia Mungu ya kwamba hata hapa katikati tunataka tuwe na kanisa. So wakati ulimaliza, sisi naye pia tumeweka mabati. Wamama, watoto na sababu hali vile unajua tunaingia na tunatoka kulingana na sheria ambayo iko katika nchi saa hizi. Pia tumetoka, kuna wenzetu hapa wamama, tumekula vizuri, tumefurahi, na aliambia kwamba kuna kitu kidogo ambaye kanisa wametoa ili iwe sabuni ambaye kwa hivyo ubarikiwe sana. Na mimi pia kwa majina naitwa James Ole Mesopiri, nakaa hapa. Nafikiri mimi ndio yule applicant ambaye ninataka kuwa assistant chief katika area. Kwa hivyo mimi niko pale pia, mama uniombee na wale watu ambao weko, kwa sababu tuko wengi. Asanteni sana. Na mimi ni mtu ambaye anapenda maendeleo na Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile mmesikia mengi, sisi tumekuja tu kukupatia mkono wa pongezi mama wetu Wairimu. Namjua sana kwa muda mrefu pale town, na wakati nilisikia anakuja kuwa jirani yetu nikasema pongezi. Kwa hivyo asante kwa sababu ya hii kazi, ninajua imegharimu mkono wa Bwana, si kwa nguvu, si kwa uwezo wako, ni Mungu amekuwezesha. Kwa hivyo unapoanza maisha hapa, jua uko na majirani hapa, tunaomba pamoja na wewe na tukae katika amani. Kwa hivyo Bwana awabariki sana, na hivyo tunatangaza baraka za Bwana juu ya maisha yenu. Amen. Majina yangu ni Pastor Isaac, The Fountain of Life Church, jirani tu hapa Kabichi.
Amen. Fountain of Life Asholing, na tumeona aspirant wa chief. Yeah. So thank you. God bless you. So tunaendelea tu vizuri, na sasa naona wageni wanamiminika. Unajua kumiminika? So nafikiri kama bado unahitaji bahasha, mabahasha iko, utapatiwa. Chairman usikae mbali, chairman ndio huyu. Kama unahitaji bahasha, inua mkono wako. Inua mkono wako nikupe bahasha. Inua mkono wako nikupe bahasha, nikupe bahasha. Sawa sawa kabisa. So ningependa tu kwa wakati huu, maana ni kama wageni wametangulia, kanisa wameshafanya. Basi tangazo moja tu niko nayo tafadhali. Kama ukimaliza chakula pale kwa ile hema ama kwa nyumba, tunakuomba, tunakualika kwa hema hili ili uweze kuja ujumuike na sisi na tupatie Wairimu mkono wa pongezi. Amen. DJ, Kwa ajili tu ya wageni ambao bado wanaendelea kukula, sitaruhusu Wairimu na familia yake watoe zawadi. Unapoteremsha tu pole pole maji yako. Naona wageni kutoka Limeshukii wako na sisi, karibuni sana. Na Mungu awabariki na watende mema. Hallelujah.
Boma, mjisikie mko huru. Hii ni boma ya Mungu wenu na mtabarikiwa pamoja nasi.
Amen. Amesema karibuni sana. Yeye hajasema majina, sijui kwa jina, sijui bado kwa huwa na jina. Sijui.
Kwa majina ni Faith Wairimu, mimi ni mwanabiashara hapa, hakuna mtu anijui, na nawakaribisha sana na mjisikie huru. Hii ni wakati wa kufurahi. Kuna wakati huwa tunaenda huzuni, lakini wakati wa leo ni wakati wa kuambia Mungu asanti kwa vipaji ambavyo ametupa. Mbarikiwe.
Amen. Yeye anaitwa Faith. Faith nani? Lakini nimeona kwa kadi iko tu jina ingine smart smart. Mary, Faith, Faith Mwangi. Eh? So hayo ndio majina yake kamili. Naenda kumpa fursa hii jirani aseme kwa, unajua heri ni vyema kuwa na jirani, maana hutaenda mahali bila jirani. So jirani mmoja tu aseme karibu. Kore elatia metejo karibu. Elatia me Kapichi tena nikitii ana Lepolosi. Tuko Kapichi ama Lepolosi? Lepolosi. Yeah, karibu sana. Naona karibu.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lucy Mwangi, kwangu ni hapa chini. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha wageni ambao wametoka. Uwe free, feel at home, kila kitu. Nasema asante.
Amen. Mpigie makofi jameni, ametukaribisha kama jirani. Ni heri kuwa na jirani na uwe na ujirani mwema, na Mungu akubariki. So tunaenda moja kwa moja, tutaweza kupotesha muda. Moja kwa moja ningependa kujua who is our guest today apart from me? Ni nani mwingine ako leo? Ulialikwa kama chief guest, ulialikwa kama guest, ulialikwa kama friend, simama mahali uliko. Ntasho siye, simama. Oh, sisi wote ni guest, si ndivyo? Wow. Hiyo chapter tumefunga. Nasema maguest wote, all guests, you are warm welcome. So lingine hatutapotesha muda, mniruhusu tu, maana tunafukuzana na wakati. Niume sikio Faith na niwekewe ngoma tu nikiuma nikiendelea, lakini sitamaliza, lazima nibakishie mahali ya kusikia. DJ. Yaani unaona warembo wame, hey. Haya. Guy. Guy.
Manane size Kambua Gloria Muliro tena.
Teddy B.
Usinione na ruka ruka msela sijafika. Usinione nacheza ngoma msela sijafika.
Usinione na ruka ruka dada sijafika. Usinione nacheza ngoma dada sijafika.
Usinione mimi kwenye sitoria sijafika. Usinione mimi kwenye tamu tamu sijafika.
Usinione na rusha rusha mateke sijafika. Usinione na washa washa moto sijafika.
Oh, sijafika, sijafika, sijafika. Oh, sijafika, sijafika, sijafika. Yeah, natafuta Yesu maishani yao. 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 Oh, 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 oh.
Right, DJ, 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 DJ. Simama tu hapo. Sasa nataka kuingia. Very nice. Hiyo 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 hiyo. Hiyo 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 hiyo. Wapi? Haya, DJ, wapi sauti yake? Wewe. Hivyo hivyo sasa.
Baibai muguleldo nebo man amu tumdo nyo. Wa.
Haya. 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 Karibu sana wageni wetu. Na Bwana wabariki na watende mema.
Okaskei anyun amu betung'wong, betut neo.
Producer.
Alright, vigelegele kore sililia sililia.
Na tu haina shida.
Hiyo zawadi.
Wewe peana tu, tutakuja nikuchunge.
Hamjamboni. Kwa majina naitwa Sospita. Huyo ni anti yangu, na kwa sababu bado kuna kitu ya familia, hiyo itatolewa na mwingine. Hii mzigo zawadi imetolewa na Equity Bank.
Kumbe wewe ni Sosi Peter. Sosi Peter kutoka Equity. Wewe hiyo zawadi.
Kuwakaribisha kwa hii boma. Hamjambo? Huyu mama amekuwa mama yangu na amekuwa wa kwetu na ninampenda yeye kwa hii kazi ambayo Mungu amewasaidia afanye. Kwa hivyo sina mengi sana, na washukuru tu wale wote ambao wamefika boma hili. Nasema Mungu awabariki na awape afya na uzima. Asanteni.
Endo shokinga itosha shosho. Wapi vigelegele hii familia wakikuja jamani? Haya. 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 Haya, karibuni tu familia. Pigeni laini, pigeni laini smart eh. Kai. Kai.
Si tutaenda.
Selfie jamani, wapi selfie? Wapi ka selfie hata mimi.
Si, hebu dakika moja tu nikupigie alafu nikupange vile tutaenda sahi sahi.
Alright. Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Patia mkono wa buriani isho. Karibuni tukiendelea sisi na wimbo. Amen.
Sawa sawa.
Ayieu nai ore kiranyisho nikiponu aaku tenebo.
Naona tu zawadi kemkem inaendelea kumiminika. Haya, nishoi. Haya warembo, eh? Yule milishoi. Yule milishoi. Bro, kama kuna timu ingine, unajua karibu nifunge hii chapter na ndio inaendelea kuwa tamu.
Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Sisi ni wamama kutoka Full Gospel Kilgoris na tunafurahia kuja kwa dada yetu hapa kumtia moyo. Na wakati nilikuwa ninafikiria nini tunaweza letea huyu mama, nikaona kwa mali yako sawa, si ndio? Wacha tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Kwa mali ako sawa, si ndio? Vyombo ako nazo. Nikajiuliza tumnunulie nini? Nini hana na amejenga nyumba. Nikaona nikinunua bunduki si ni mzuri. Bwana asifiwe. Sasa niko na bunduki hapa, na kabla niifungue nimuonyeshe vile atakuwa akitumia. Nikafikiria ninunue hii bunduki na nikaambia mzee wangu anionyeshe vile nitamuonyesha atakuwa akitumia. Ama ulikuwa na bunduki? Hana bunduki ya kulinda hii boma. Bwana asifiwe. Si tukimpea bunduki ni mzuri. Sasa waizi wote wa hii area na watangazia bunduki ipo, msikuje. Bwana asifiwe. Amen. Na hii bunduki yangu kabla niifungue na nimuonyeshe vile atanini. Unajua anaweza tumia atulipue sisi wote. Sasa mimi nitamupea bunduki nikimuonyesha, alafu tutoroke na huyu tuendage, abaki akiwalipua. Si ndio? Bwana asifiwe. So ningeomba kama unataka kujua kutumia hii bunduki, jua naweza sahau ukamuonyeshe. Sio uniletee kamia. Ama hamuna kamia tu. Sindikisha tamu. Hii bunduki nafikiri ni shilingi 2. Hii bunduki tukifungua hapa kuna watu watasimama. Kuna watu wataenda chini ya viti. Na hii bunduki yangu nimwambie kabla niifungue ni kwamba awe akiiweka vizuri. Sio kitu ya kuwekelea juu ya meza, anaiweka chini ya nyuma ya mlango ama mahali mzuri watu wasione. Umejua watu wakiingia wasione hii bunduki. Bunduki inatumika kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Hamjachangamka. Bwana asifiwe. Yaani hamtaki kuniletea kitu tufungue hii bunduki ama nirudi nayo?
Yeah? Nani anataka ifunguliwe? Haya, hawataki. Kelele. Leteni pesa. Sospita. Mnapiga kelele pande hiyo. Tufungue bunduki tusifungue? Sasa mnafungua mikono mitupu jameni. Mungu akubariki na dada yangu pia. Hiyo ni bunduki. Yaani hakuna mtu wa nini? Hamtaki ifunguliwe hii bunduki? Mwenye anataka ifunguliwe nimuonyeshe. Nionyeshane bunduki vile inafanyaga kazi. Lete, lete. Hiyo ni ya bunduki. Pokea hiyo ya bunduki, ndio hiyo bunduki ifunguliwe. Ndio mwingine bunduki ifunguliwe. Oi, hatutafungua hiyo bunduki sababu mumekataa. Hakika watu ya Eldoret yake hamwezi kuja so, unajua huyu anafanyaga punk. Ndio hiyo, haleluya. Mwingine kwa bunduki ifunguliwe. Gai, watu wa Eldoret.
Alright. DJ 1 2 3 4 5. Hey. Wewe DJ. Wow, nimeambiwa kuna timu ingine wameshuka tu saizi na kwa ndege na gari imeenda kulete. Na mimi naona kuna kata kata. Ama wewe unaonaje? Wewe unaona nini hapa? Ni kama tu there must be something good. Na hii imetoka South Africa. Ile timu kubwa wametokea. Sijui ni Supreme Court, sijui Supreme. Hiyo ndio salamu yao. Hadi Supreme, Supreme.
Habari zenyu. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu na tumefika kilele cha sherehe yetu. Tutagawana chakula hiki cha mwisho, hata kama kikiwa kidogo, kila mtu apate kidogo kidogo. Sawa sawa. Familia ambayo imetualika ndio itatuongoza katika kutugawia chakula hiki, na kabla ya hayo lazima tusikie sauti za warembo hao wawili. Wanaweza vaa hivi vizuri alafu wakose kuongea? Lazima waongee, si ndio?
Stima.
Basi lazima utatueleza kitu.
Yaani ni warembo mpaka stima inaogopa. Woi.
Habari zenu? Oh, kwa majina ni Mercy na nawakaribisha sana huku kwetu. Mi ni first born wa huyu.
Wow.
Aki siongeange mbele ya watu sana, but karibuni na mjisikie mko nyumbani, majirani pia mko mkitutembelea. Asante, nimeshukuru.
Endo shokinga kumbe kiadu ita ijola jira shana lea amesimama kama mwanaume. Hivi. Karibuni. Wow.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Kwa majina naitwa Glory Wanja. Mimi ndo last born. Alafu asante kwa kukuja.
Praise God.
Amen.
Hii ndio familia yenye Mungu amenipa. Nashukuru waliamua kuwatengenezea keki ambayo imeandikwa God is great. So tutakula pamoja na tushukuru pamoja.
Good.
Sawa, asanteni sana, karibieni, alafu mtugawie hii keki. Mam, karibu.
Ole erok tena njo tele kwena narok tena alake yie.
DJ, hakuna wimbo ya kukata keki?
Kata kata. Kata keki kata. Family ya Wairimu kata. Bila kuogopa. Wairimu na watoto wake.
Huyu amevaa kipepeo. Ni msichana wa kadoko. Haya. Haya. Firstborn analisha mama. Sio kubwa kidogo maana hii jani bado ni mrefu. Haya mama, mdomo. Mdomo, wacha hiyo.
Ndio huyo anampea.
Ehe. Ehe. Anaogopa macho mingi. Haya ndio hiyo ni smart, sawa. Patie. Aha, mam. Wapi makofi ya mama jamani? Bado. Kwani si huyu ataenda kunyonga leo mwingine usiku? Haya Kitinda. Ni nafasi yako. Wewe sasa kidogo sana. Kitinda memba alishe mama. Kitinda. Kidogo hii kata kidogo kidogo tu. Kidogo tu. Oh jamani. Kidogo tu. Kidogo sana. Haya, mama amesema mimi kwa kweli wacha nipokee kwa hii mkono wa kuume na yeye abarikiwe, si ndivyo? Haya, mama alishe watoto. Huyu alikuwa ameitwa nani? Ya. Masi. Ubaya kwa Nigeria leo kama yangu. Aya, wancha wewe. Very good. Aha. Sasa wow. Unajua mbona hawa wa South Africa wanasema ule mwenye ako Nigeria leo kama yangu ni kaenjo. Mpaka nyinyi ni angels tu. Mko sawa? Sawa. Enda sura kunaka pia ngori shona. Ona mwenye atasaidia.
Sana kiongozi wa ratiba. Mimi naitwa Meshak, nimekuwa mwenyekiti wa hii sherehe. Kwanza kabisa nashukuru sana mama wa boma hii Faith Wairimu, wachungaji na wageni waalikwa na kila mtu ambaye amekuja hapa. So ningependa kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba Mungu amefanya kazi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wajengao nyumba bila Mungu wafanya nini? Wafanya kazi bure. Sio? Kwa hivyo Faith amejenga nyumba akahusisha Mungu, ndiposa wachungaji amekaa mahali hapa. Mesi Yesu. Bwana wetu asifiwe. Basi kwa wale ambao wamehusika kwa mahali moja ama mbili, asanteni sana. Kama hujapata chakula, iko chakula bado tunawapenda na bado tuko na nafasi ya zawadi pia. Iko nafasi ya zawadi. Kama uko pale uko na zawadi yako, usiende nacho. Hakikisha kwamba umekuja umempea mama Wairimu ili Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo mnapoenda kurudi, kwa wale ambao watalala, Mwenyezi Mungu awalinde na apee nguvu. Asanteni sana.